Ni Tobias Kaombwe, mwenyekiti wa Kasisiwe.
Tuambie adha ambazo umekumbana nazo hapa na wananchi wako, pengine maji yakiwa yamejaa.
Kwa kweli adha ni kubwa sana kama mnavyoiona hapa. Mahala mvua zikinyesha huko maeneo ya Maragano na wapi panafurika. Tulikuwa awali na daraja la mwanzo ambalo lilikuwa ni fupi chini ya kiwango, kumbe ilikuwa akifurika maji yanapita juu ya daraja. Kwa hivyo wananchi wa kada ya kwangu huku wako kwenye maofisi ya huku mjini, na pia kuna wanafunzi, kumbe huduma zinasimama kwa ujumla. Kwa hiyo hii adha ni ya miaka kadhaa. Nashukuru Mungu, serikali mwaka jana ndo wameanza kutujibu maombi yetu, ingawa sasa spidi ya ujenzi imechelewa kwa ujumla. Walianza mapema, baadaye wakawa wamesinzia. Tunaomba kama inawezekana serikali kwa adha hii. Jana hapa nimekaa mpaka saa 5 za usiku tukiwa na maaskari kuzuia wananchi wetu wasije wakafika mahala wakaenda na maji. Lakini pia leo hii asubuhi nimekuja kwenye saa 11:30 kufanya hilo zoezi. Namshukuru Mungu hakuna yeyote aliyepoteza maisha. Ombi kwa serikali ni kwamba kama inawezekana walau watuvushie daraja la vyuma lile la jeshi ili huduma ziendelee. Sababu barabara yetu hii mpaka Milanzi mpaka Cherenganya inalisha kwa ujumla sehemu ya mji wa Sumbawanga, kwani vyakula vinatokea huku shambani.
Mi naitwa Moses Wile Kaliekete, deva bajaji, ninaishi Kasisiwe. Naomba serikali tusaidie, maana hivi mimi ninavyoishi Kasisiwe bajaji yangu naipaki FM, wakati sio sahihi kupaki bajaji FM, natakiwa nipaki bajaji Kasisiwe ili asubuhi niwahi na abiria pamoja na wanafunzi, maana mimi tayari nishachukua mkataba wa kupeleka wanafunzi wapi shule. Kwa hiyo ni changamoto. Hivi leo hii nimepigiwa simu kwamba bwana, tafuta njia yoyote ile upeleke wanafunzi wapi shuleni, na leo hii barabara imefungwa. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie. Mimi kama dereva bajaji naombeni, nipo miguuni mwenu kama serikali, mtusaidie ili tuendelee kufanya kazi, maana bila kufanya kazi ina maana wake zetu pamoja na watoto hatuishi vizuri, ni njaa tu nyumbani.